Ali, Ali.
Ali, oh, Ali, wewe ni best ya Kizo.
Mbaya sana. Mimi ndo nasimamia hii keja.
Eh. So hizi story ambazo zinaendelea ni vipi? Unazungumziaje?
Hizi story yani kwa hii village yani wanamwona mtu mbaya, yani wanamwongelea mabaya na hali yani hajafanyia mtu kibaya. Ndio kweli.
Mambo kwa mafans wangu wote, tafadhali hii video nataka mnapoitazama mnione huruma. Niko cell, niko rumande hapa Shimo la Tewa. Yes, na nilikuwa naomba mnisaidie. Niko na kesi, lakini hiyo kesi ni ya magumashi tu, so nimesomewa mashtaka leo mahakamani nikakataa, na nahitaji kutoka na bond. Naomba mnisaidie, na wabembeleza. Ni shamba yangu ndio imekuwa ikileta shida, so niliwekelewa mashtaka ya nilithreaten mtu na panga, lakini siku threaten mtu na panga, na kuna mtu amehaka akaunti yangu akasema kuwa nimekufa. Mimi sijakufa jamani, niko alive na mshukuru Mungu kwa kila kitu napitia, na I'm a changed boy. Kwa wale walikuwa wananijua kitambo, KizoB wa kitambo si KizoB wa saizi, so.
So guys, niko Shimo la Tewa hapa prison. Nimekuja kumuona KizoB. KizoB amezuiliwa hapa kwa muda and we are here to ensure that yuko sawa and then tuone vipi tutaweza kumtoa KizoB. So prayer zenu ni muhimu kuhakikisha kwamba hili linafanikiwa, but we hope kwamba KizoB will be out, and thanks to everyone ambaye ana show love na support. So we are here ambapo ni Shimo la Tewa prison. Naam, tumefanikiwa kumwona KizoB japokuwa hatukuruhusiwa kuingia na simu wala kamera, ila KizoB ametueleza kuhusiana na kesi hii ambayo inamkabili na hali ngumu ya maisha ndani ya rumande. Sasa hivi tumeona moja kwa moja tuelekee hadi Kiembeni katika ploti ambayo KizoB amenunua, ploti ambayo imezua ugomvi mkubwa kati yake na majirani zake ambao wamemshtaki kwa kuwatishia maisha. Tunataka kukaa nao chini pamoja na mzee wa mtaa kutafuta suluhu. So tuko Kiembeni sasa hivi, niko na ndugu yangu hapa Collins Muraya ambaye alichangia pakubwa sana kwenye mafanikio ya KizoB hata kuja Mombasa na kuweza kuwa na uwezo wa kumiliki plot katika eneo hili. Kwa hivyo lengo kubwa ni kujaribu kuonana na wazee wa mtaa na kuona kama tunaweza pata suluhu ya kuweza kutatua na kumtoa KizoB kutoka kwenye rumande pale na kuweza kuja kuishi maisha ya kawaida. Ni vizuri kutafuta amani kati ya majirani, KizoB na majirani zake. So ndio maana tuko hapa na Collins Muraya ambaye sote tumetoka all the way from Nairobi kwa ajili ya kuja kumsaidia KizoB na kutafuta suluhu kwa hii kesi ama mzozo ambao unaikumba jamii hii ambao ni KizoB na majirani zake. Tutakueleza zaidi. So tunaenda kuonyeshwa shamba la Kizo ambalo liko na hii dispute. Mchumba wake ndio anayetuonesha.
Mtoto wa kiume jitume, upaswa kujikaza kiume.
So hii ndio plot ya Kizo.
Jitume, jitume, mtoto wa kiume jitume, upaswa kujikaza kiume, haujali hata roho ikuume. Jitume, jitume, yapaswa tujitume, yapaswa tujitume, yapaswa tujitume.
Mambo vipi? Fresh eh? Poa kabisa. Wewe ni waitwaje? Waitwa?
Ali, Ali.
Ali. Oh, Ali, wewe ni best ya Kizo?
Mbaya sana. Mimi ndo nasimamia hii keja.
Eh. Oh, wewe ndio unasomea hii keja yake? Ah, okay. So hizi story ambazo zinaendelea ni vipi? Unazungumziaje?
Hizi story yani kwa hii village yani wanamwona mtu mbaya, yani wanamwongelea mabaya na hali yani hajafanyia mtu kibaya. Ndio kweli.
Inasemekana kwamba anatishia watu
Sasa ni kumuonea.
kwa mtazamo wako.
Kumuonea. Yani ni kumjazia mambo ile hali hajakosea mtu na hana ubaya na mtu. Yani ni ile tu watu wakikuona wewe yani unatafuta chako lazima wakutie maneno.
Lakini inasemekana kwamba ametishia tishia majirani sana.
Kutishiwa ni pale wewe ukinichokoza mimi lazima nitakuwa na grudge na wewe kwa sababu umenichokoza.
Ah.
Wewe ukinichokoza na mimi niko na kwangu siji kwako. Umenichokoza.
So hii ndio nyumba ya Kizo. Hapa anafuga kuku.
Huku hata mmoja ndole, mwingine yuko area mweupe yule pale ndani.
Wewe sasa ndio unamwangalia vile yuko ndani.
Mmoja anasimamia keji yake.
So shamba lake linaenda mpaka wapi?
Mwisho ni ule mti ule.
Eh?
Mwisho ni ule mti ule.
Oh, kwa hivyo huku chini kote ni kwake.
Ule mti ule kule, alafu kuna kizingiti cha poli ya nani? Ya mkoko hapo hivi, hapo juu.
Eh. Eh. Kwa hivyo huu mgomba pia uko kwake.
Yote hii land yani. Hii imeenda mwisho ni kule kona. Alafu hapo nakupa na kona.
Ni kama eka ngapi?
I think ni kama hapo.
Robo eka? Kwa hivyo hii ndio nyumba ya Kizo.
Hapo ndo kwake.
Hapa ndio aliinvest akasema ajenge.
Tulie.
Na hii ndio nyumba yake. Okay. This is Kizo's residence. Hapa ndio anajaribu kupa develop. So ni nyumba ambayo kama unavyoona anajenga. Yaani sio kwamba amemaliza. Yupo kwenye harakati za kuweza kumaliza, but alipata pesa wakati ambapo ndugu yetu hapa alipomsaidia kule. Akaweza kuinvest kwenye biashara, akakimbilia huku Mombasa Kiembeni akanunua ploti. Na ni half an acre.
Half an acre. Half an acre.
Ni half an acre? Eh? It's actually half an acre. Ijapokuwa KizoB anahisi kwamba majirani zake walimkosea kwa kuwa na desturi ya kuingia kwa shamba lake bila ruhusa, nilipomtembelea rumande alilia sana akiomba msamaha kwa yeyote yule ambaye anahisi kwamba alimkosea kwa njia moja ama nyingine. Lakini tumeenda kwa mzee wa kijiji, mzee wa mtaa, kutafuta suluhisho, na naamini kwamba suluhisho litapatikana. Tuombe Mungu.
Mtoto wa kiume jitume, wapaswa kujikaza kiume, hawajali hata roho ikuume.
Naam, tumeandamana na mchumba wa KizoB hadi katika ofisi ya mzee wa mtaa hapa Florida Kiembeni, kuweza kukaa na majirani wa KizoB ambao wameweza kuzozana. Tunataka kuona kama tunaweza kupata suluhu. So tufuatane hadi katika kikao ambapo kiukweli wanakijiji wana malalamishi makali dhidi ya KizoB, lakini wanasema kwamba penye wazee hapaharibiki jambo. Je, tutaweza kupata suluhu kwa huu mzozo ambao unamkabili KizoB na hawa majirani zake? Subiri matokeo.
Kichwa changu kimejawa ganzi kwa yale mambo nayoona, binadamu amekuwa wanyama.